A Kapseret Member of Parliament, Oscar Sudi, has sounded a warning to the Rigathi Gachagua-led United Opposition. The President William Ruto, confident, has warned the opposition against playing politics of division and tribalism.
Na niwatangazie, hakuna siku nchi ya Kenya watapigana tena kwa sababu ya siasa ya ujinga. Tutashindana kisiasa, wewe tushindane kisiasa, wewe sema yako, kila mtu aseme yake, lakini usiongee mambo ya kupiganisha wananchi. Na
Sudi has said Kenyans have styled up and will not accept to be divided along tribal lines by politicians with selfish intentions.
Father wetu, unajua labda wewe hujui ile maajabu tuliona hapa 207 208, hakuna mtoto mwingine ama mwingine atawahi hiyo maajabu siku nyingine. Tunakubaliana? Na ndio mkisikia nilikuwa mkali maneno ya ukabila, mnisaidie, kwa sababu hiyo siwezi kukubali. Kupatikana na fujo, kupatikana na ujinga yenye tulifanya hapa mpaka 207 208, huko unatembea hapa unapata watu unajua ninasikia watu wengine huko wanaongea tu mambo ya ukabila. Tafadhali, mambo ya ukabila peleka nchi nyingine, lakini nchi ya Kenya,
The MP has called on Kenyans to maintain unity and peace.
kwa sababu unajua tuambiane tukiwa Wakristo na tuambiane ukweli. Mimi niwaulize, wewe umezaliwa hapa, umekuwa kuanzia ukiwa mtoto mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, alafu mtu anasema ati oh, kuna mali nyingine, kuna mali nyingine unaenda wapi? Kuna mali nyingine unasema eh? So sisi wote tushikane na tuseme ukabila hatutaki, tunataka ushirikiano. Na hiyo ndio message yangu ya mwaka huu na ya mwaka mpya. Tunakubaliana? Ninyi wote tunakubaliana?
Elvis Omondi, Truth FM News Point.